Tutasoma neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Isaya sura ile ya 41. Nitasoma kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 18. Isaya 41 mstari wa 8 mpaka wa 11. Na kwa wewe unayeandika ujumbe mfupi tu ambao unaweza kuandika pale, usiogope. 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 Mara nyingi Mungu anapowatokea watu au anapotokea mtu, ujumbe mkubwa au neno kubwa ambalo huwa anakuja nalo Mungu ni usiogope. Amen. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya mwanadamu yamejaa hofu, yamejaa mashaka, yamejaa wasiwasi, yamejaa kuogopa, kiasi ambacho kutokana na jinsi ambavyo hofu na uoga vimetawala maisha yetu, hata akitokea Mungu unajikuta unafanya nini? Unaogopa. Akitokea shetani unaogopa. Akitokea mchawi unaogopa. Akitokea malaika unaogopa. Yaani hatueleweki. Tunaishi kwa mashaka. Amen. Amen. Kwa hiyo neno kubwa analokujaga nalo Mungu, au hata kama akimtuma malaika, neno linalowekwa kwenye kinywa cha yule malaika la kwanza kabisa kukuambia usiogope. Amen. Usiogope. Usiogope. Na anaposema usiogope, anakuwa anamaanisha kwamba nataka nikusaidie. Nataka nikusaidie. Au kwa lugha nyingine anasema imeisha, imeisha. Amen. Tuseme wote imeisha. Relax. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako relax. Imeisha. Amen. Ya ndio neno analokuja nalo. Mwanadamu hawezi kuja na hilo neno kwamba imeisha, imeisha. Labda awe na nafasi fulani. Na ile nafasi fulani alionayo inamwezesha kumaliza mambo ya aina fulani. Kuna vitu vingine navyo ataishia kukuambia pole. Amen. Pole. Lakini Mungu anapokuja, Yesu alipokuwa anawakuta watu wanateseka, alikuwa anawaambia usilie. Usilie. Usilie manake imeisha, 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 imeisha. Na jioni ya leo Mungu anakuja na neno hilo hilo kwetu. Anakuja na neno hilo kwangu, anakuja nalo kwako. Anakuambia usiogope. Usiogope. Hem, tusome maneno ya Mungu katika hichi kitabu cha Isaya 41 mstari wa 8 mpaka wa 18. Biblia inasema hivi: Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe pembe zake, nikikwambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe. Watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume. Sasa sikiliza anachosema. Nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia.
Tuseme wote, nikikwambia usiogope.
Nikikwambia usiogope.
Kwa nguvu zaidi, nikikwambia usiogope,
Nikikwambia usiogope, Mimi nitakusaidia.
mimi nitakusaidia. Sio maneno ya kwangu. Amen. Sio, ni Biblia, ni Mungu anazungumza. Anasema nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana. Na mkombozi wako ni mtakatifu wa Israeli. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno. Utaifikisha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Utawapepeta na upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli utawatawanya. Nawe utamfurahia Bwana, utajitukuza katika mtakatifu wa Israeli. Maskini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana, wala hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia. Mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemichemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Na kuogopa ni kawaida yetu wanadamu, kama nilivyotangulia kusema. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20, kama utasoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema ikawa baadaye wakaja watu waliomwambia Yehoshafati, inakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndio Engedi. Mstari unaofuata Biblia inasema Yehoshafati akaogopa. Amen. Amepokea taarifa mbaya kwamba linakuja jeshi kupigana naye. Tena majeshi yale yalikuwa ni majeshi karibu matano yamejiungamanisha, yamekuwa jeshi moja, yanakuja kupigana na Yehoshafati na jeshi lake dogo. Taarifa zilizomfikia, Biblia inasema Yehoshafati akaogopa. Lakini kitu napenda pale, Biblia inasema akauelekeza moyo wake amtafute Bwana. Amen. Alijua kuogopa huku nilikoogopa, hata ningeogopa nikatetemeka kiasi gani, haitanisaidia. Hata ningepiga kelele, nikapiga kelele kwa nchi nyingine kwamba jamani, nakuja kuzungukwa kijeshi, nchi tano zimeungana zinakuja kunipiga mimi niliye peke yangu. Hebu angalieni jamani, mnaojua mambo ya kivita, hii si haki, hii si haki. Wajeje kwangu mimi mmoja, wengi kiasi hicho? Hebu pigeni kelele ili wapungue pungue, waje wachache tunaolingana. Yehoshafati akajua hiyo haitanisaidia. Biblia inasema akauelekeza moyo wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga toka Yuda mpaka Yerusalemu, wakaja wote kumtafuta nani? Mungu. Wakawa wanalia kwenye yale maombi, wanamwambia sisi ni uzao wa Ibrahimu rafiki yako. Tazama hawa Wameuni na hao wenyeji wa mlima Seiri na Wagirgashi na Wayebusi na haya majeshi yote ambayo sisi wakati tunatoka kwenye nchi ya utumwa tulipopita kwenye nchi yao hakuna baya tuliwafanyia, lakini ona wanavyokuja kutulipa. Ona wanavyokuja kutulipa. Wanataka kutupiga, kututoa kwenye nchi ambayo wewe Mungu ulimpa rafiki yako Ibrahimu na wazao wake ambao ndio sisi. Mwendelezo wa maombi yale, mistari inayofuata, Yehoshafati anasema tazama, sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii inayokuja juu yetu, lakini macho yetu yatazama kwako. Amen. Amen. Katikati ya maombi yale, Mazito ambayo watu walikuwa wanalia na mfalme wao. Mmoja kati yao akajiliwa na neno la Bwana, akatoa unabii katikati ya yale maombi. Anapoendelea akatoa unabii akasema, sikia Yehoshafat, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, Bwana awaambia hivi, msiogope. Haleluya. Bwana awaambia hivi, msiogope, kwani vita si yenu bali ni ya Bwana. Yeye atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Yaani wamelia, wamegaragara, wametokwa na machozi. Mungu anakuja, analifunua neno kwao, anasema sikilizeni analowaambia Bwana, sikilizeni analosema Mungu wenu, msiogope. Hii vita siyo yenu, ni ya kwake. Na mimi nimetumwa leo kwa jina la Bwana nikwambie usiogope, kwani hiyo vita si yako, ni ya Bwana. Yeye atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Amen. Yehoshafati, ukisoma vizuri hiyo sura yote, alikuwa na maswali mengi ya kujiuliza kwamba kivipi, kwa namna gani Mungu atapigana hii vita. Mungu akamwambia Yehoshafati, najua unajua kanuni za vita kwamba ni kupanga majeshi, kuchukua silaha, kwenda vitani. Lakini safari hii vita ya safari hii haitapiganwa kwa namna hiyo. Anasema hamtahitaji kupigana vita, nyinyi jipangeni. Yehoshafati, wapange watu wamsifu Mungu katika uzuri wa utakatifu wake. Waweke watu watakaosifu, waimbe, wasifu, waimbe, wasifu, waimbe. Yehoshafati akawa anafanya vile. Alipokuwa anafanya, Biblia inasema Bwana akaweka waviziao juu ya Wameuni na wenyeji wa mlima Seiri. Alafu ghafla wakainuka wale waliokuja kwa nia moja, wale waliokuja kwa shauri moja. Biblia inasema wakainukiana, wakaanza kupigana wao kwa wao. Wale watu wao wamezama rohoni katikati ya vita, katikati ya vita, katikati ya vita. Kumwambia mtu kwamba anaweza kuzama rohoni wakati mapanga yanalia, farasi wananguruma, ni kitu kizito. Lakini watu walizama rohoni kiasi ambacho hawaelewi kinachoendelea, hawajui kinachoendelea. Walipokuja kufungua macho, wanakuta jeshi lote limepigwa, limelala chini, wote wamekuwa maiti wengi. Na wale wachache waliojaribu kukimbia kwamba hawa inaonekana walikuwa wamekula rushwa labda na mfalme wa Israeli, mbona wametugeuka? Wanakimbia. Walipokuwa wanakimbia, ghafla ukachipuka ukuta mbele yao. Haleluya, haleluya, haleluya! Ukachipuka ukuta mbele yao, pap! Ile wamesogea, ule ukuta ukawaangukia, wakafa. Wakachoropokapo wengine wakakimbia. Wakati wanakimbia, Mungu akawa anawarushia mawe, mawe makubwa mazito ya barafu, likikuangukia na baridi, uko hoi tabani kwisha. Haleluya, haleluya! Mawe yanafurumushwa, hayaeleweki yanakotoka. Mawe yanafurumushwa, mawe yanafurumushwa, ni Mungu anapiga mawe, piga mawe, piga mawe. Biblia inasema mataifa yote walipojua ya kwamba Bwana anampigania Yehoshafati, wakaogopa wao. Haleluya. Biblia inasema Bwana akamstarehesha Yehoshafati pande zote. Nani tena aje kupigana naye vita? Hawajawahi kuona, hawajawahi kuona. Ghafla ukuta unachipuka, hawajawahi ona. Lakini ukuta unachipuka, unaua watu. Wanachopoka wengine wanakimbia, ghafla mawe yanarushwa kutoka mbinguni. Ndio maana hapa anaposema nikikwambia usiogope, maanake mimi Bwana nitakusaidia. Amen. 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 Mimi Bwana nitakusaidia. Asa vita hii sio yako. Wewe alimradi tuwe muwazi, ufunue kinywa chako kwa Mungu, umueleze. Yehoshafati akasema sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii inayokuja juu yetu, lakini macho yetu yanatazama kwako. Muulize jirani yako, macho yako yanatazama wapi? Muulize tena, macho yako yanatazama wapi? Yehoshafati, unajua Yehoshafati alikuwa mfalme wa Yuda. Amen. Mfalme wa Yuda. Yale makabila mawili ambayo yalijitenga yakawa peke yao, yakawa na mfalme wao. Lakini kulikuwa na mfalme wa Israeli ambaye alitawala yale makabila 10. Amen. Yehoshafati angeweza kutuma wajumbe kwamba jamani, ni kweli tumetofautiana, ni kweli hatuelewani, lakini jamani, twende mbele na kurudi nyuma, sisi ni ndugu. Na kuomba mfalme wa Israeli, inua jeshi uje unisaidie. Inua jeshi uje unisaidie. Sisi ni ndugu jamani, sisi ni ndugu. Tuweke tofauti zetu pembeni, tusaidiane kwanza ili lipite. Likishapita tutajua namna ya kumaliza tofauti zetu. Angeweza kufanya hivyo Yehoshafati. Lakini akasema, naweza nikatuma ujumbe kule nisipate msaada. Yamkini na yeye yule akawachochea hao kwamba jamani, piga vizuri tena msiogope, wala sisi hatuji kuwasaidia hao ndugu zetu. Lakini macho yangu yanamtazama Bwana. Na Mungu akasema hii vita si yenu, nataka nijitukuze. Mungu anataka ajitukuze kwenye vita yako. Mungu anataka ajitukuze kwenye vita yako. Mungu anataka ajitukuze kwenye vita yako. Anasema atawafanya adui zako, pale kwenye sura tulikosoma, atawafanya adui zako kama kitu kisichokuwa. Hivi unaelewa maana yake? Kama kitu kisichokuwa. Yaani sijui nikupe sura, nikueleze vipi uelewe. Yaani kitu kilichokuwepo alafu ghafla kinaondolewa mpaka kumbukumbu zake na kila kitu inakuwa ni kama vile hakikuwahi kuwepo kabisa. Haleluya. Haleluya. Ndio maana alipompiga shetani kule mbinguni, Lucifer alipopigwa mpaka mahali pake paliondolewa. Hakuna rekodi ya kule mbinguni kwamba shetani alikuwa anaishigi hapa, hapa aliwahi kukaa. Yaani Mungu alifuta. Haleluya. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. Huyo ndiye Mungu ambaye umekuja kumuomba jioni ya leo. Atawafanya, ni wewe kujiachilia. Yeye atawafanya kama kitu kisichokuwa. Atafuta kabisa kumbukumbu lao. Atafuta kabisa kumbukumbu lao. Lakini anasema atawanywesha maji. Wale wote wana kiu, atatoa maji kwenye jangwa. Mabonde yatatoa chemichemi, wenye kiu watakunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nataka uelewe hivi, ndio maana tunasoma neno. Tungeweza tukajiombea tu, lakini tunasoma neno ili uelewe kwamba unapokwenda kuomba ujue ni nani unayemuomba, ni nani unayeongea naye, na ana uwezo kiasi gani juu ya vita inayokukabili. Ana uwezo kiasi gani juu ya jeshi linalokuzunguka. Amen. Amen. Ondoa hayo mawazo kwamba mchungaji sijui unaelewa, mchungaji sijui unajua, mimi nikijua nitakusaidia nini? Ahabu akasema, Bwana asipokusaidia mimi nitakusaidia. Wewe hizo habari achana nazo. Amina. Hizo habari achana nazo kwamba ngoja mchungaji nikuelewe. Achana na hizo habari. Wewe mueleze Mungu. Amen. Mueleze Mungu A to Z. Eleza ukubwa wa shida. Eleza hatua uliofikia na hofu iliyojaa ndani yako. Alafu mwambie Mungu, hapa nilipofika sasa macho yangu yanatazama kwako na kuachia wewe. Wewe ndio utamalizana nao. Wewe ndio utajua namna ya kuwatenda. Mimi sijui.
Mimi ni rafiki yako. Hao watu wasema sisi ni uzao wa Ibrahimu, rafiki yako. Na Yesu ametuita sisi rafiki zake. Sasa ninyi nimewaita rafiki kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba nimewaambia. Nataka tutoe nafasi leo kila mmoja kueleza haja yake mbele za nani? Za Mungu. Mwambie jirani yako, kila mmoja kueleza haja yake mbele za Mungu. Hatutakwambia cha kuomba, ila wewe na Roho Mtakatifu aliye ndani yako mtajua cha kumwomba Baba, kwa sababu aina ya kiu ulionayo wewe ndio unayejua. Amen. Wewe ndio unayejua aina ya janga linalokukabili, iwe ni la kiroho, iwe ni la kimwili, la kiafya, la kiuchumi, la nini, wewe ndiye unayejua. Sasa ili tusihitilafiane, nikwambie omba wokovu wakati wewe unalilia mtaji. Ili tusihitilafiane, nataka uende mbele za Mungu peke yako. Bwana Yesu apewe sifa. Uende mbele za Mungu peke yako. Utapiga magoti, unajua. Utatembea, unajua. Unagaragara chini, unajua. Nafasi ipo ya kutosha ya kila mtu kueleza haja yake mbele za Mungu, kueleza haja yake katika kipimo ambacho atatosheka kabisa kwamba nimemweleza Baba kweli haja ya moyo wangu. Na katikati ya kueleza kwako, Mungu atalituma neno lake kwako. Mungu atasema na wewe, atakwambia imeisha, nitakusaidia, nitamaliza. Ni mume ulitoka nyumbani amenuna, amekasirika, anataka kupasuka, utarudi utakuta na tabasamu, tabasamu jipya. Amen. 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 Sasa mchungaji humjui tu, mimi simjui kweli, ila Mungu anajua. Ni wapi pamechafuka? Nafasi ni ya kwako jioni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaimba wimbo huu heri ni jina, yani wewe tawanyika, tawanyika vizuri kabisa, chukua nafasi. Alafu imba katika roho. Imba katika roho. Alafu tukisha kuambia omba, sasa ni wewe. Mwambie jirani yako ni wewe na Mungu. Amen. Naamini Roho Mtakatifu anavyo vitu vingi anatamani kuomba ndani yako. Kwa hiyo ukikaa mkao wa kumwachilia Roho Mtakatifu aombe atakavyo, ataomba mapenzi ya Mungu ndani yako. Ataomba mapenzi ya Mungu ndani yako. Mapenzi ya Mungu ni nini? Anajua Roho. Saa hii unapotoa nafasi, yeye atayaomba ndani yako, kwa sababu atakushika kuombea katika namna ambavyo na wewe utashangaa kwamba sikuwa na wazo la kuombea hiki, sikujua hiki kipo, sikujua hiki kipo. Lakini Roho wa Mungu ajuae mapenzi ya Mungu, ajuae haja za mioyo yetu, ataomba ndani yetu. Haleluya, haleluya. Kwa tusimame juu kwa miguu yetu wakati biti linaimba. Karibu mchungaji, utaimba wimbo heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina la Yesu. Kuna uwepo wa Mungu usiokuwa wa kawaida hapa. Haijalishi msiba wako ni ugonjwa, una ugonjwa mgumu kweli kweli, ueleze mbele za Mungu. Hata kama ni ukimwi, ni kifafa, ni dalili zozote zile ambazo uliwahi kuzisikia ndani yako au uliwahi ambiwa na daktari kwamba kuna shida hii, iombee mbele za Mungu. Iombee mbele za Mungu. Iombee mbele za Mungu. Iombee mbele za Mungu. Inua mikono yako kwa Bwana. Inua mikono yako kwa Bwana.
Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, saa hii nasogea mbele yako, nasogea mbele yako, nasogea mbele yako, nasogea mbele yako, nasogea mbele yako. Nahitaji msaada wako, nahitaji kuhudumiwa, nahitaji kusaidiwa sawa sawa na ahadi yako katika kitabu cha Isaya sura ya 41 kuanzia ule mstari wa 8. Umetoa ahadi nyingi kwa ajili yangu, umeeleza sifa yako, uwezo wako, ukuu wako, ukaniambia nisiogope, maana wewe utanisaidia. Ee Bwana, unajua haja ya moyo wangu, ndiyo maana nimekuja kwako, maana sina msaada, sina wa kunisaidia, sina wa kuniokoa, sina wa kunitetea juu ya jamii kubwa hii inayokuja juu yangu. Lakini ee Bwana, kama Yehoshafati alivyofanya, akaelekeza uso wake akutafute, na mimi Bwana na uelekeza moyo wangu nikutafute, nikutafute, maana ninajua kwako uko msaada, kwako uko msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Ee Bwana, nimeteswa, nimehangaika, nimeumia, hivi nilivyo, nimejaa hofu, nimejaa mashaka, nimejaa wasiwasi, lakini Baba, nimekukimbilia wewe ili unisaidie, uniokoe, uniponye, unipiganie juu ya vita hii inayokuja kwangu. Baba, ninakuomba msaada wako. Yasikie maombi yangu, isikie sala yangu, isikie sala yangu, isikie sala yangu. Sina mtu atakayenielewa kama unavyonielewa. Sina mtu atakayeelewa ninavyojisikia kama wewe Mungu unavyoelewa, maana umesema ninayajua maumivu yenu. Wewe Bwana unayajua maumivu yangu, unajua ninavyoumia, unajua ninavyohangaika. Na kuomba Bwana unisaidie, na kuomba Yesu unisaidie, nitumie msaada, nitumie msaada, nitumie msaada, nitumie msaada, nitumie msaada, nitumie msaada, nitumie msaada. Njoo hima Bwana unisaidie, njoo hima Bwana uniokoe, uniokoe, uokoe watoto wangu, uokoe nyumba yangu, uokoe mume wangu, uokoe mke, uokoe huduma, uokoe ndugu, uokoe wazazi, uokoe familia. E Bwana, uokoe afya yangu. E Bwana, uokoe uchumi wangu. E Bwana, uokoe ndoa yangu. Na kuomba Bwana, na kuomba Bwana, na kuomba Yesu, uwasaidie watoto wangu kwenye elimu yao, uwasaidie, wasimamie, wasimamie, wape kuelewa, wape kuelewa. Na kuomba Bwana, wavushe mpaka waliowekewa, waondolee kikwazo kilichosimama mbele yao. Na kuita Bwana, na kuita Bwana.